Kwa taarifa zisizo rasmi ambazo zimeenea mitandaoni, unajua miongoni mwa wachezaji wa Yanga ambao wameshambuliwa sana baada ya Yanga kupoteza ni miongoni mwao ni Stephane Aziz Ki. Mashabiki wengi wakiamini kwamba kiwango chake kimeshuka, sio cha msimu wa mwaka jana. Kila mtu ametoa maoni yake, lakini ukienda kwenye peji ya Aziz Ki pia kuna comment ambazo sio nzuri zikimkosoa na zikimshambulia, japokuwa hiyo ni peji ya muda mrefu, hiyo ni post ya muda mrefu, lakini watu walienda kama kumaliza hisia zao katika ukurasa wa Instagram. Lakini kabla ya kwenda huko ambako nitakusomea comment yako, mchambuzi wa soka Wilson Oruma na mwanahabari kutumia ukurasa wake wa Instagram ameandika exclusive, Maestro Stephane Aziz Ki na Hamisa Mobetto wametua Dubai kwa ajili ya mapumziko asubuhi ya leo. Taarifa kutoka kwenye chanzo changu zinasema Aziz Ki amejaribu kuchukua muda binafsi kujitenga na taarifa nyingi ambazo zinaendelea mjini kuhusu kiwango chake na Yanga. Aziz Ki sio sehemu ya kikosi cha Burkina Faso kinachojiandaa na michezo miwili ya kufuzu AFCON mwaka 2025 dhidi ya Senegal na Malawi. Taarifa zaidi kwenye hili zinafuata hapa hapa, usiende mbali. Huyo ni Wilson Oruma ambaye ameandika kwamba Hamisa na Aziz Ki ambao wamekuwa wakihisiwa ni wapenzi kutokana na ukaribu wao na namna ambavyo wamekuwa wakiishi, kiasi kwamba 90% ya watu wengi wanaamini kwamba Hamisa wako na mahusiano na Aziz Ki, wengine wakifika mbali na kutania kwamba huenda Aziz Ki amekolea kwenye penzi la Hamisa na amesahau kazi yake ya msingi kiasi kwamba amekuwa akicheza chini ya kiwango hicho, kitu ambacho kimekuwa kimezungumzwa na watu wengi sana. So Aziz Ki, kama utakuwa unakumbuka, Novemba 2 aliposti kitu ambacho kionyesha kwamba mechi yao ya Yanga na Azam FC. Lakini baada ya kufungwa juzi tena na Tabora, mashabiki wamekuja comment kwenye posti hiyo wakimsema vibaya. Kalito aliandika, naona ushale wa sifa sasa. Akaandika neno ambalo sio zuri tu, chagua moja kati ya mpira au tusi, pia akatumia neno ambalo lugha kali kidogo. Jack the Clown akaandika, Azizi, unajua tumetumia hela nyingi sana kuwekeza sana kwako. Tumetumia hela na nguvu kubwa sana kukubakisha. Naomba kaka badilika. Hatukuforce, tunakuomba kaa, jitahidi urudi kwenye ubora wako. Kama ni kuombe, tunaomba sana kaka, wewe jitahidi uombe na ufanye sana mazoezi kaka, always we are wananchi. Hayo ndio maoni ya baadhi ya mashabiki kuhusiana na kiwango cha Stephane Aziz Ki. Ya hapa na TV Sports Update, mimi ndo Ramadhani Juma Mwelondo, producer wangu ni Edwin TZA.